بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Rajab mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita maudhu ya adabul jalis, na tulianza na utangulizi, tukasimamia maneno ya mwandishi jazakallahu khairan. Qala: وقد ضرب النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الباب مثلا بديعا يوضح حال الأصحاب من حيث التأثير في الخير أو الشر. Mtume صلى الله عليه وسلم amepiga mfano mzuri sana. Mfano huu wabainisha hali ya marafiki katika upande wa kumwathiri yule anayekaa na wao katika khairi na shari. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما مثل الجليس الصالح والجليس السوء، hakika si vinginevyo mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu, kahamil almiski wa nafikhil kiri, ni kama muuzaji manukato anayebeba manukato kila anapokwenda, na mwingine ni kama mfua chuma anayepuliza katika vyuma ule moto ili viyeyuke. Vikishayeyuka, na lugha ya kikwetu nyingine nasema vikishadeuka, lugha ya Kimalindi huko, sio? Alafu vitengeza vile vyuma wanavyotaka. Kwa hivyo yahitajia yeye kuminyana na moto kisawasawa. Na nyote mwafahamu mtu akishaingia kwenye moto hali yake huwa vipi, lile jasho linalomtoka na nguo mara uchomeka, harufu inayokuwa pale. Kwa hiyo kuna huyu anayeuza manukato abeba miski kila wakati, na kuna huyu mwingine mfua chuma, kazi yake ashughulikiana chuma na moto. Fahamilu almiski imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta'a minhu, yule mbeba manukato, muuzaji miski manukato, huenda wakati mwingine akakupa zawadi, faida zimekuwa nyingi, mwenzangu bwana, chukua hii zawadi yako bwana, nakupa, angalau na wewe pia uende ukanukie, au ukanunua kwake. Sahibi yangu huyu yauza manukato, wacha nimpe na yeye faida, ukamfanyia promotion, ukanunua kwake yeye. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, au angalau ukahisi ile harufu nzuri yake, sababu yeye atakuwa kila wakati ajipaka ile manukato, kwa ukawa ile harufu nzuri waipata kwake yeye.
Na binadamu Allah amemuumba yuko hivi, apenda harufu nzuri, isipokuwa mtu akiwa ni mgonjwa wa akili, na hawa pia wako. Wewe ukimwona mtu atembea na ugoro yuala, akili yake punguani, si mzima, vitu vichafu vichafu hivi, harufu mbovu mbovu hivi. Ama wamwona mtu yuala vitu vya ajabu ajabu. Kuna wanawake wengine ule udongo ule, naita udongo kama kokoto, kokoto zile yuala. Sasa wale akili zao kidogo si nzima, wachana nao hao. Sisi tumzungumza binadamu vile alivyoumbwa na Allah, apenda vitu vizuri na harufu nzuri nzuri, na achukia harufu mbaya, harufu mbovu mbovu apendi. Sasa ukikaa wewe angalia katika safu yako ya swala pale, ukisimama ukasimama na mtu ameweka manukato mazuri, waswali huku umefurahi kabisa, na ukaswali na mwingine akiitikia amin, wazuia pumzi, amen. Tena sijui kwa nini watu wao haijulia kama hiyo kupulizia ile harufu yake ili na wewe uhisi. Hiyo ni amini hiyo. Bado akisema Allahu Akbar akainua mikono juu hivi, ukasikia kile kikwapa kinavuleta. Mtu kama huyu ukiswali naye ubavuni, kweli utakuwa na khushu wewe? Huwezi kuwa na khushu. Harufu mbaya, na haitakikani Muislamu kuwa namna hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akikataza haswa anayekula vitunguu saumu kuja wapi? Msikitini. Mwingine avuta sigara haswa kisha aje msikitini. Hasa ikiwa kitunguu saumu ambacho ni halali, kwa sababu tu ya ile harufu yake mbaya umekatazwa kuja msikitini, vipi yule anayevuta masigara? Kisha usiombe ukaswali ubavuni mwa mvuta sigara amenyeshewa na mvua. Du, Allahu akbar, anuka vibaya wallahi, harufu yake ni mbaya sana, mpaka waweza kujiuliza huyu ana mke kweli kule nyumbani? Huyo mke aweza vipi kusubiri kuishi naye? Wewe unsimama tu na yeye kwenye swala hivi, huna raha, wafanya mazoezi ya kuzuia pumzi na kuacha. Sababu ukisimama hivi ile suratul Fatiha waisoma waimaliza huku watoa pumzi, watamani yule imamu akirukuu tu wamuongojea yeye mwanzo wa rukuu, akirukuu wavuta ile pumzi angalau umpate ile pumzi. Wallahi kuna watu shawe kuswali nao wafanye hivi, na wewe kama utakuja kupatikana utaelewa na wazungumzo, utanikumbuka huku waswali huku, hii ndio ile darasa. Alafu ndio warukuu wazuia pumzi, wamuongojea yeye aseme sami Allahu liman hamida, wewe wachelewa kidogo uvute pumzi ndio uende. Yani sasa hata kwenye swala mtu hana raha. Binadamu aliyeumbwa sawa sawa hivi, hajaingiliwa na kitu chochote cha kumharibu, hapendi harufu mbaya kabisa, hapendi, apenda kuhisi harufu nzuri. Sasa mfano wake huyu unayetembea naye huyu akiwa ni muuzaji manukato, wapata kwake yeye harufu nzuri, raha kabisa. Wanafikhul kiri, na mfu wa chuma anayepuliza ule moto ule ukawaka kisawa sawa. Mwajua moto utakana kiasi gani mpaka ufanye chuma yeyuke? Bila shaka atakana moto mkubwa sana. Yani zile nyuzi za ule moto zatakana ziwe juu sana mpaka kile chuma kiyeyuke, si kitu kidogo. Kwa hivyo yeye daima atakuwa fanya nini? Apuliza ule moto, nafikhul kir. Na huyu sasa ukakaa na yeye kwenye kazi yake pale, ndo sahibi yako sasa, uko naye pale kazini, imma an yuhriqa thiyabaka, yalla yalla aweza kukuchomea nguo yako. Unkaa mara kikaa kiruka hicho, pole bwana, kaa hilo, chunga, kiangalia hivi kanzu yako ishatoboka. Wa imma an tajida rihan khabitha, Au ukapata kutoka kwake harufu mbovu, uko naye tu lakini ile harufu hii manuka kweli, suko kazini kwa watu. Wal hadith muttafaqun alayh. Subhanallah, huu ni mfano hai waona mbele ya macho yako, ameupiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ili uelewe namna yule unayesuhubiana naye anavyokuathiri, vile anavyokuathiri. Kwa hivyo yule muuza manukato akafananishwa na rafiki mwema, na huyo mfua chuma akafananishwa mfano wake ni kama rafiki muovu. Na tukizungumzia hapa haimaanishi kazi ya ufua chuma ni haramu, eh? Sije mtu akasema basi haifai kuwa mfua chuma. Ni mfano tu, kazi yake iko hivyo yeye. Na huyo muuza manukato aweza kuuza manukato akanuka kikwapa, na yuauza manukato hayatumii, aenda tu yatakuwa na jasho kweli kweli, aenda mgumu, hatumii. Basi si utuonyeshe mfano wewe unayeuza, si utuonyeshe mfano. Sasa ni mfano tu umepigwa. Rafiki mwema ima atakuzawadia yule muuza manukato, sio ama utanunua, yani utapata kwake yeye tabia nzuri ambayo wewe pia utapambika nayo, au angalau harufu watu wakikuona na mtu fulani, maana mtu fulani hawezi kuwatembea na mtu wa kheri kama yule, isipokuwa yeye pia atakuwa ni katika watu wa kheri, kumbe humo basi basi tu. Lakini si umepata ile harufu nzuri, watu watakuzungumza kwa uzuri. Na upande wa pili, rafiki mbaya kama hakukupa yeye katika zile tabia zake mbovu alizonazo, basi atakuharibia jina, itakuwa wazungumzwa vibaya, fulani atembea na mvuta bangi, yule yuwavuta bangi tu, kumbe maskini havuti. Ni kweli uko naye havuti yeye, atembea tembea naye tu, lakini wewe watarajia watu waseme nini? Kwa ukapata harufu mbaya ile, yani ukaharibu jina lako kwa kutembea na watu waovu, pamoja na kuwa pengine labda wewe huna sababu. Nani? Ni wewe mwenyewe. وهذا المثل البديع يوضح أن الصاحب مؤثر في صاحبه ولا بد. Mfano wa ajabu mzuri sana aliyopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabainisha na kuweka wazi kuwa rafiki ni mwenye kumuathiri yule anayetembea naye, lazima, hakuna budi atakuathiri tu. Wa anna almuslima idha sahiba al-akhyar, na kuwa muislamu akisuhubiana na watu wema na watu wa kheri, fa innahu la yasma'u minhum illa khaira, hata sikia kutoka kwao isipokuwa maneno ya kheri, maneno mazuri. Wala yadullunahu illa li khairin, wala yule rafiki mwema hatamuongoza isipokuwa katika kheri. Wale marafiki wazuri ukitembea na wao utasikia maneno mazuri, hutosikia matusi. Kuna watu ukitembea na wao wasikia maneno ya kheri tu, watu wazungumza kuhusu kheri tu, sababu ni watu wa kheri. Wala yanhaunahu illa an sharrin wa fasad, na wala hawamkatazi isipokuwa kutokamana na shari na ufisadi. Jambo fulani si zuri, wachana nalo, hili si, wamwelekeza katika kheri na kumkataza mambo mabaya. Kwa hasikii kutoka kwao isipokuwa kheri. Tizama, akapiga mfano mizuri, na hii mifano aliyopiga hapa ni kweli, na wewe jichunguze katika maisha yako utayaona. Idha sahibta barran biwalidayhi aanaka ala albirri, ukisuhubiana na mtu ambaye ni mwema kwa wazazi wake, moja kwa moja atakusaidia wewe katika kuwa mwema kwa wazazi wako. Utakuwa tu mwema. Namna utakavyomuona yeye anavyotasarraf na wazazi wake, anavyokuwa mwema kwa wazazi wake, na wewe moja kwa moja, mbona mimi sifanyi hivi? Mmetoka mmekwenda madukani kununua kitu, asikia hii namnulia mamangu, hii namnulia babangu. Na wewe utamchukulia mamako nini? Wacha. Zamani alikuwa hata afikirie kama ana mama na baba.
Habari yani. Lakini angalia huyu akamkumbusha kuwa kuna baba kuna mama wahitaji kufanyiwa wema, wahitaji kukumbukwa kila wakati, kutembelewa kila wakati. Wa idha sahibta wasulan lirahimihi a'anaka ala sila, ukitembea na mtu anayeunganisha sana kizazi chake atakusaidia wewe katika kuunganisha kizazi, atakusaidia, akukumbusha, na wewe waliona hilo kwake, na wewe pia wakumbuka, warudi. Wa idha sahibta rajulan yuhibbu muawanata an-nasi wa musa'adata al-muhtajin a'anaka ala dhalika, na ukitembea na watu ambao, au ukatembea na mtu ambaye apenda kuwasaidia watu, apenda kuwasaidia wale wenye kuhitajia, basi atakusaidia wewe katika kuwa kama yeye, kupenda kule kusaidia watu. Kuna watu huona kusaidia watu ni ujinga. Nini bwana, kila mtu na mambo yake bwana. Lakini akasuhubiana na watu wa kheri wanaopenda kusaidia watu, akabadilika ghafla, akawa yuwapenda kusaidia watu, apenda kufanya kheri. Wa idha sahibta taliba ilmin raghabaka fil ilmi wa talabihi, na ukisuhubiana na talib ilm, mwanafunzi wa dini, huyu atakupendezea wewe ilmu na kutafuta ilmu. Na hili nalihimiza sana kwa watoto wetu, na hata katika marakiz sisi tunazokuja kusoma, si watu wote nia yao ni kutafuta ilmu. Kuna wengine aja katika markazi ya ilmu basi tu, labda pengine mzazi wake amemtuma asome, si kuwa ana raghba yeye. Mtu kama huyu ukitembea na yeye ni hasara. Tafuta yule mwenye bidii katika kutafuta ilmu, mfanye sahibi yako kuwa karibu na yeye. Atakukumbusha kuhifadhi, atakukumbusha kufanya murajaa, atakukumbusha kuhudhuria hilaku za ilmu. Ama mfuate yule mchezo, kila kitu hifadhi hifadhi bana, mimi nitakuonyesha tu hifadhi, afu tajificha ficha tu hivyo kuna lolote. Njoo bana, kila saa hifadhi hifadhi bana, uchoki wewe. Tuliwaona watu kama hao. Tuliwaona watu kama hao tukiwa wanafunzi. Nakumbuka tukiwa tusoma kule Yemen, kulikuwa na baadhi ya vijana watoka huku kwetu, nchi za Afrika huko, wamekuja mpaka kule. Yani watu wako pale hawana habari kabisa. Kuna watu watamani kupata nafasi ya kusoma namna hiyo, yeye habari hana. Kisha akikuona wewe una bidii, huna muda wa upuzi, basi wana zile lugha za watu wa mitaani mitaani zile. Oh, fulani bwana, mimi namkumbuka mmoja atoka Dar es Salaam Tanzania, sijui yuko wapi sasa. Alikuwa akiniona, yule hana wakati, wewe una wakati mashaallah, hana wakati yule. Kwani nakusikiza mjinga wewe, nikae nikusikize wewe, sina wakati kweli. Yani nitoke Mombasa kwa viazi vanazi na chapati, nenda kula pilau kule na biriani, naja hapa na umwana kunguni na la mchele bila nyama bila chochote, mchele mweupe tu hivi vinala kila siku, kisha nje nikufuata wewe mpuzi wewe, singekufuata kule uliko. Yani mimi ninakosa akili nitoke kwa wazazi wangu ambapo nitakula nitakacho, nitalala nitakavyo, nenda mahali mpate tabu ya kula nini tafash uko nje ya nchi yako, alafu ndafanya mchezo. Si basi afadhali nirudi kwetu nkalale tu. Wenda kufanya nini sasa? Wenda kutafuta nini? Ama umuone mwanafunzi atoka hapa enda mpaka Madina kusoma, kisha ukienda kumtembelea akakuvalia trikota na shati ya Barcelona ama Manchester, mpumbavu huyo. Yani wewe watoka hapo enda Madina, umekaa chekibobu chekibobu, akili yako nzima wewe. Kuna watu saa nyingine natamani natembea na fimbo hivi, wallahi alazim. Watu huku watamani wende wakasome, wende katika sehemu kama zile wakatafuta ilmu. Hoja kumwona mtu enda kule rudi hapa, kitu kikubwa kuja nacho, ankunya vijinzi vya siku moja nakutana na wanafunzi. Nakumbuka natoka Yemen, tuko Qatar, Doha.
Tuongoja ndege. Mimi sikujua, mimi nilifikiria waimbaji. Wallahi sifanyi mzaha, nilifikiria waimbaji. Jamaa wamevaa jinzi pipe wajua imeshika kabisa, alafu isbali chini, kisha zile ndevu zimenyolewa, utafikiri samaki avuta maji yale. Ukimwangalia yule mtu amepiga, amevaa ovyo. Mara naja kusikia vipi uko jamia ya jamia alikuwa Riyadh, wao jamia gani? Muhammad bin Saud. Sisi kule jamia kule. Nasema rohoni, wallahi angalia hasara hii. Hasara wallahi. Yani hawa ndio watu maskini kule kwao waongojea waje kuwa walimu hawa. Wawe kuja makhatibu wafanya hivi. Wapoteza umri namna hii. Mambo ya kushangaza. Sasa ukifuatana na wanafunzi kama hawa utarudi hapa kichwa mchunga, huna kitu ila vitu viwili. Utarudi na kibri kuwa umesoma jamia, na utarudi na upumbavu kuwa wewe ni mjinga jahil, ukwenda kuchukua chochote. Basi unajishahada jikubwa, mimi nasoma fulani fulani, mara unajifanya wajua, huna chochote. Kibri na ujinga. Chanzo nini? Fuatana na marafiki wabaya, utakuwa hivyo. Na wale marafiki wabaya hawakuonei raha wewe wakati wasimama katika njia ya sawa sawa, hawana raha, watatupatupa vijineno hivi, lakini ule ukweli hawana raha na ile hali ya istiqama uliokuwa na wewe. Hii ajabu sana. Huna time bana, namuona yule bana hata kunywa chai anu. Kwa sababu kunywa chai moto. Mimi mpaka leo sinywi chai. Mpaka leo. Iketi kitu kimoto choma ulimi, choma nini? Huo muda uko wapi kuchomana chomana? Labda nitaketi nitaitia maji baridi juu hivi. Nitie maji baridi ipoe basi niinwe, si bora inwe. Takia nini Mungu? Sisemi kwa harama, kunwa wewe wataka. Kinkukaa na vitu vya choma choma ulimi huko choma choma ya nini chomeke chomeke? Nakosa radhi ya mamangu. Hata nikatafute kitu kinchome ulimi. Wako na upenda wapende. Wewe una lazima mwenzako awache kusoma aende na wewe akakae katika vigaro vya kahawa na chai. Apoteze umri wake. Umri wake utakupoteza umri wako wako wewe bwana. Wewe ndio utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Chunga rafiki yako nani. Usijione uko katika markazi ya talab alilm hapa utafuta ilmu ukaona watu wote wako sawa. La wallah. Hata katika kutafuta ilmu watu wana viwango. Tafuta walio na viwango vya juu watakusaidia wewe. Nenda na wavivu wavivu utakuwa mvivu, nenda waliochangamka utachangamka. Wewe mwenyewe jichagulie ni nani rafiki yako. Nani rafiki yako? Muhimu sana. Sheikh yasema hapa, wa idha sahibta sahiba zuhdin wa ibadatin a'anaka ala az-zuhdi wal ibadati wal wara'. Ukisuhubiana na mtu wa zuhud aliyeipa mgongo dunia, mtu wa ibada, atakusaidia wewe katika kuwa zahid, kuipa mgongo hii dunia, na atakusaidia wewe kuwa mtu wa ibada unayemcha Allah na kujiweka mbali na mambo ya haramu. Kwa nini? Kwa sababu unatembea na mtu wa khairi. Warafiqu salihu la yakunu minhu illa da'awatun salihatun fi ghaibika wa shahadatika. Ndugu yangu, chunga rafiki yako nani. Narejelea sana maneno. Rafiki mwema, sahibi yako mwema, hautopata kutoka kwake isipokuwa dua njema wakati haupo na wakati upo. Rafiki mwema aweza kuwa na manfaa juu yako kuliko mtoto wako uliyemzaa, bali wakati mwingine kuliko mzazi wako aliyekuzaa. Na ni wangapi katika watu ambao waliondoka katika huu ulimwengu wakabakia marafiki zao ndio wanaowaombea Mungu na kuwafanyia aina mbalimbali ya sadaqat jaria baada ya kuondoka katika ulimwengu. Wakati waweza kupata jambo kama hilo usilipate kwa mtoto wako uliyemzaa, ukalipata kwa rafiki. Wangapi? Lakini alikuwa rafiki mwema, Rafiki wa kheri akutaja kwa wema ukiwa haupo. Wakafun an ghibatika, ajizuia kutokamana na kukusengenya. Rafiki mbaya utampata ataka kwako wewe dunia tu, ukiondoka hivi akuzungumza kwa ubaya. Na rafiki yako watu wa kuona naye, mpaka kuna wengine watu hujiuliza yule lakini wajua, lakini huyu sahibi yake vile anavyomsema akiwa yuko. Wako watu wengine hujifanya marafiki wachekeana, lakini akiondoka tu mwenzake amsengenya na kumtaja kwa ubaya. Hilo hutaliona kwa rafiki mwema. Kadhalika wakaffun an ghibatika wa an lamzika wa hamzika wal isaati ilaik, kuzungumza vibaya, kukuramba kisogo, hutaona ili jambo, wala hawatakufanyia ubaya. Wadhabbun anka, bali watakutetea, utaona wakutetea. Ila ghairi dhalika min alfadhaili wal khairati allati yaktasibuha almuslimu bimusahabati alkhair, na mengineyo katika mambo ya fadhila na ya khairi anayoyachuma muislamu kwa kusuhubiana na watu wa khairi. Suhubiana na watu wa khairi, ili jambo utaliona. Fuatana na watu wa khairi utapata mengi mazuri. Tukija upande wa pili sasa, amma al-ashraru, amma marafiki wabaya, watu waovu, fa inna suhbatahum da'un udal, ni gonjwa bwana, tena gonjwa sugu bovu sana kutembea na watu waovu. Fa innahum imma an yajurru almar'a ila af'alin muharrama, imma watakuvuta wewe katika kwenda kufanya vitendo ambavyo ni haramu, au annahu la yusma'u minhum illa sharra, au hutasikia kutoka kwao isipokuwa shari, ni matusi, ni uchafu, ni uovu, ni kusengenya, ni hasadi na maneno mabaya mabaya ndio utayasikia kwao. Wamaaluhu fi mulazamati suhbatihim ila nadamin, na mwisho ukilazimiana na kusuhubiana na wao mwisho wake ni majuto. Qala Allah ta'ala wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku hiyo dhalim atauma mikono yake miwili. Sote twajua kuwa anayejuta uma nini? Usbu an-nadam, sio kidole. Ameuma kidole kwa majuto. Auma kidole. Huyo aumi kidole, auma mikono. Anakuwa kama msumeno, auma mkono una mkono mzima auma, kwa sababu majuto ya siku ya kiyama si mchezo. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, atakuwa atafuna mikono yake miwili. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya laiti ningelifuata njia ya nani? Ya mtume alayhi salatu wassalam. Laiti ningefuata sunna, laiti ningelikuwa katika njia sawa. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti nisingelimchukulia fulani kuwa kipenzi changu. Na juta kwa nini nimemfanya rafiki. Yeye ndiyo sababu ya yote, yeye ndiye amekuwa sababu ya mimi kupotea, yeye ndiye amekuwa sababu ya kadha wa kadha. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, amenipotosha mimi kutokana na utaji wa Allah baada ya kuwa ushanijia. Qur'ani imekujia, yule akakupotosha. Wakana shaytanu lilinsani khadhula. Siku ya kiyama shetani atamruka kila muovu, hata mnusuru, bali kwake yeye atapata takhdhil tu. Wa hiya mahma qawiyat wa tawathaqat, na huu rafiki mbaya huu vile utakavyokuwa na nguvu, kaona watu wameshikana, maaluha ila tasarrum, mwisho wake ni katika kukatana na kuteta, watu wakawa wateta kweli kweli. Sikiliza haya maneno, al-akhillau, vipenzi bwana, walikuwa vipenzi hapa duniani waovu, Yauma idhin, siku hiyo ya kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin adu, baadhi ya wao kwa wengine watakuwa maadui, hawaelewani siku hiyo.
Illa almuttaqin, isipokuwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndiyo urafiki wao utakaodumu hapa duniani na kesho akhera. Fama kana lillahi dama wattasala, chochote ambacho ni kwa ajili ya Allah kitadumu na kushikana. Wama kana lighairihi inqata'a wanfasal, na kile ambacho si kwa ajili ya Allah kitakatika tu, hakiwezi kudumu, hakidumu. Urafiki ukiwa ni kwa ajili ya Allah, basi urafiki ule utadumu. Lakini ikiwa si kwa ajili ya Allah, ikiwa utabakia kubakia hapa duniani, kesho akhira watakuwa maadui wakubwa hao wawili. Qala Abu Darda radhiyallahu anhu, min fiqhi ar-rajuli madkhaluhu wa mamshahu wa ilfuhu. Katika fiqhi ya mtu, kumwona mtu huyu ana fiqhi, ana ufahamu, ana ilmu, ajielewa, madkhaluhu wa mamshahu, ajiangalia aingia kwa nani, atembea na nani, wa ilfuhu, na wale anaowapenda nani. Lazima uwe wajua waingia kwa nani, watembea na nani, wampenda nani. Thumma qala Abu Qilaba بعد أن روى هذا الأثر عن أبي الدرداء: ألا ترى إلى قول الشاعر عن المرء لا تسل وأبصر قرينه فإن القرين بالمقارن يقتدي. Usiulize kuhusu mtu, mtizame nani rafiki yake, kwa sababu rafiki humwiga rafiki yake. Na ndio maana hukariri sana, usifuatane na marafiki wabaya. Hatutakuamini sisi ukituambia kuwa mimi siko na yeye, mimi niko tofauti. Sababu atembea na yeye, ashakuharibia yule. Kwa hiyo chunga sana. Sasa ikiwa hili ukifuatana marafiki wenye tabia mbaya, hizi tabia mbaya vipi? Mubtadi' jizushi, watembea na khurafi, kisha sasa mimi siko na wao. Uko na wao, watembea nao vipi? Waweza vipi kuwa pamoja na wao wakati wewe huko na wao na watu wa kuona? وقال الأصمعي رحمه الله عن هذا البيت عن المرء لا تسل، akieleza kuhusu bait asema lam ara baitan ashbaha bisunnati minhu, sijaona ubeti wa mashairi wafanana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ubeti huu. Sababu ni kweli ubeti huu watilia nguvu hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyozitaja. وجاء عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال اعتبروا الناس بأخدانهم، وزingatieni watu kwa wale marafiki zao wanaotembea na wao. Fa innal mar'a la yukhadinu illa man yu'jibuhu, kwa sababu mtu hawezi kuwa na rafiki na mahaba na urafiki isipokuwa yule anayempenda, anayependezea kwake yeye, atakuwa na yeye. Kwa sije hapo akatuambia fulani yuko nao wale mahizbi, lakini yule salafi yule yuko nao tu wale mahizbi, lakini yeye salafi yule. Hizbi atembea na wao, yuko na wao, basi yeye katika wao. Ndivyo inavyohukumiwa. Uko pamoja nao, kama huko na wao usingetembea na wao wala usingekaa na wao. وعن الأعمش رحمه الله تعالى قال كانوا لا يسألون عن الرجل بعد ثلاث. Salaf walikuwa hawaulizi kuhusu mtu baada ya mambo matatu. Wakiwa na mambo matatu khalas, washakujua wewe nani. Mamshahu, wale anaotembea na wao, wa madkhalihi, baada ya kumwangalia aingia kwa nani, atoka kwa nani, wa ilfihi minan nas, na wale anaowapenda katika watu, kuna wao wawapenda, basi wakishajua mambo matatu washakuhukumu wewe nani. وقال سفيان رحمه الله ليس شيء أبلغ في فساد رجل وصلاحه من صاحب. Hakuna kitu kinachoathiri zaidi kuharibika kwa mtu au kutengenea kwa mtu kama rafiki. Rafiki ana athari kubwa sana.
Waqala Qatada rahimahullah, inna wallahi ma ra'ayna ar-rajula yusahibu min an-nasi illa mithlahu wa shaklahu. Wallahi hatujaona mtu asuhubiana na watu isipokuwa mfano wake, wale wanaofanana na yeye. Hebu fikiria, aweza kutoka mtu daia, nitawapeni mfano, atoka hapa Kenya kwa mfano, aenda zake nchi nyingine kama Tanzania kule, kisha ashukia kwa mahizbi, kisha akirudi kwa mimi salafi mimi, na hao masalafi wanavyowapiga vita utashangaa. Kisha wale wafuasi sasa washajua madhhabu salaf ndio haki, utawasikia nyinyi kazi yenu kupiga watu red card tu. Sisi tufuata haya maneno ya salaf. Inna wallahi ma ra'ayna ar-rajula yusahibu min an-nasi illa mithlahu wa shaklahu. Kokote utakapokwenda wewe ni salafi, haiwezekani usiulizie ndugu zako nani ukakaa na wao. Na ukimwona mtu asema kuwa mimi niko na watu wa sunna, lakini hayuko na wao, yani ukimwangalia yuko kando, haiwezekani kuwa ni katika wao. At-tuyuru ala ashkaliha taqa, kama vile ndege mfano wao. Hutomuona njiwa hata siku moja afuatana na kunguru, hilo alitotokea. Ati kuna njiwa, wewe ushaona kile kikundi cha njiwa wakiruka waenda pamoja vizuri, pale akiingia kunguru katikati ataharibu ile pattern. Hajui sasa hawa jamaa waenda kulia, yeye atakwenda kushoto, ruru mara shamgonga mwenzake, sababu si pake pale. Lakini angalia njiwa wakitembea pale juu, waenda kwa pamoja, kulia wote kulia, kushoto waenda kushoto. Atuyur. Sasa mfano wa wale ndege ndio mfano wa binadamu, kama walivyosema salaf. Haiwezekani wallahi mtu kufuatana watu isipokuwa yeye ni kama wao. Kwa msije kulialia watu wengine huja wakalia wakishatandikwa mashehe wao. Kama wale walikwenda zao Tanga kule, kisha uko kina Barayani, kisha akirudi huko ajifanya niko niko, wewe umo hizbi. Ndio pale kuita hizbi, do hawapendi hilo neno lakini tukuita hizbi. Kwa nini unatembea na mahizbi? Wewe utakuwa hizbiyun, wataka uitweje? Kuna ule mfano wasema jamaa ataka kuwa kama sigara ya rosta, haina inaitwa nini ile filter, avutwa kwa huku na kwa huku, yani ataka kuwa huku na huku, sio? Mfano mtaani. Haiwezekani bwana. Wewe unaotembea na wao ndio wewe uko na wao, hakuna kitu kingine. Haiwezekani wewe watembea na watu ambao hawafai kisha wewe uwe wafaa. Fasahibu salihin min ibadillah la'allakum an takunu ma'ahum au mithlahum, basi suhubianeni na watu wa kheri na watu wema katika waja wa Allah, huenda mkawa pamoja na wao au mkawa mfano wao. وقال الفضيل رحمه الله ليس للمؤمن أن يقعد مع كل من شاء, haimpasi mu'min kukaa na yoyote anayetaka. La, lazima unayekaa na wewe uwe umewekewa mipaka na sheria, si yoyote unayetaka wewe utakaa naye, huruhusiwi kisheria. Sheria haikukupa ruhusa wewe kukaa na mtu yoyote tu. Lazima ujifunge na sheria. Wal atharu fi hadha kathira, athar zilizokuja katika kueleza jambo hili ni nyingi sana. هذا وقد جاءت الشريعة بجملة عظيمة من الآداب المتعلقة بالمجلس والجليس ينبغي أن يتحلى بها الجلساء لتزين مجالسهم وتطيب. أسمع baada ya hayo imekuja sheria na jumla adhimu katika adabu zinazofungamana na mikao na wale unaokaa na wao. Yampasa Muislamu ajipambe na maelekezo haya na adabu hizi ili apambe mikao yake na kadhalika, ili ile mikao iwe mikao mizuri ya kheri. Katika hizi adabu tutaanza kuzieleza insha Allah kuanzia kesho, adabu moja baada ya nyingine.
Katika zile adabu ambazo yampasa Muislamu kujipamba nazo. Tutaeleza moja baada ya nyingine insha Allah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.